Fitness.
Na kamisheni yetu ya Cholimo Palasa kwamba sasa mabondia mambo yanaenda vizuri, usimamizi unaenda vizuri. Kwa hiyo tunasema kwamba pia ili swala kwamba Tosh Cargo wameamua kulifanya hili kwamba haijawahi kutokea, sema labda kwa Afrika haijawahi kutokea, kwa sababu hakuna mtu ambaye ashakuta jambo kama la kugombania tuzo kama kampuni Tosh Cargo au Tosh Sport, kwamba wengine waliojitokeza toka zilivyoanza ngumi za kipindi hicho kwa kina Matumla nani mpaka leo, au ni kitu ambacho kita kipya ambacho sisi wenyewe tunakishangaa, tunaona kweli ngumi zinakwenda ni pazuri. Kwa hiyo napenda kusema kwamba tunaomba waendelee hivi hivi kusupport mchezo wa ngumi Tanzania, na vile vile pia makampuni mengine kama yapo yajitokeze kusimamia mchezo wa ngumi, kusapoti wadhamini na kila kitu. Na vile pia Azam TV wamejitokeza kuwa kipaumbele sana katika hili kwamba kusapoti mchezo wa ngumi mpaka sasa hivi tunakoelekea. Tunaomba pia nayo wasikate tamaa, wasiishie njiani. Na Tosh Cargo nao wameshaingia, tumeona Zanzibar wameandaa kitu kizuri na Watanzania wote wamefurahi, wameona kabisa Tosh Cargo kwamba wana nia gani. Ni watu ambao wana nia ya kuendeleza mchezo wa ngumi, na vile vile pia kwamba swala kusapoti commission kuingia nao mkataba commission yetu kwamba kuwasaidia, kwa sababu unajua mchezo wa ngumi ni sisi ambao tunajituma wenyewe kwa wenyewe na tunajua wenyewe kwa wenyewe, kwa viongozi na mabondia wenyewe tunajua siri zetu.
Awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mpanga wa kila jambo. Yeye napenda kushukuru Azam Media kwa sababu kwa Afrika Mashariki na Kati wamekuwa ndio baba ndio mama. Wa Tanzania ni walezi wetu wa michezo. Ila pongezi sana kwa Tosh Cargo kwamba mwisho wa siku kuna kitu kimoja wamekifanya kikubwa tu. Cha kwanza wameandaa mechi Zanzibar, watu wameangalia burudani, watu wameangalia mtu jinsi gani anapigwa hapa kati na kudondoka chini. Cha pili wameanza kudhamini TPBRC. Tunawapongeza kwa hilo na tunaomba tu mataasisi ya kiserikali, ya watu binafsi mjitokeze kwa wingi, muendelee kutudhamini mabondia wenu wa Tanzania, muendelee kudhamini TPBRC. Hiyo TPBRC hamna hela hapa. Hivi kuna hela kidogo hapa? Hivyo. Mpunga upo kaumpo, basi sawa. Muendelee kujitokeza mataasisi tofauti. Hii ya Tosh Cargo tumependa, tumefurahi. Mungu awabariki. Muendelee kupambana zaidi na hapo.
Hata posho naweza nikasema promoters wanajitahidi kutoa, lakini bado kiwango hakijakidhi ya vigezo ambazo unakuta bondia ana lenki kubwa, lakini pesa anayoipata bado sio nzuri. Kwa hiyo serikali kama serikali tunachokiomba iweze kuja kuweka mkono wake ili na sisi watutizame kama anavyofanya kwenye mpira, anatoa milioni 10, milioni 20, basi na kwenye boxing afanye kupita kutoa msaada ya kiasi fulani ama kutoa support. Maana tukisema msaada inaweza ikawa kama hatuna uwezo fulani. Yaani wote tunafanya kazi, atoe kama anavyounga mkono mpira basi na boxing atunge mkono hivyo hivyo. Pia tunamshukuru Tosh Cargo, Azam TV, kuna mwandishi wetu habari ambaye tupo naye siku nyingi sana, siku zote tunaenda naye popote, UKC TV Dragon, tupo naye kila sehemu. Wapo wengi ambao tupo nao kila sehemu. Tunashukuru sana kwa support yenu. Bila ya nyinyi huenda sisi tusingejulikana, msingemjua Leila Macho ni nani, isingejulikana chochote kuhusu boxing. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa support zenu. Tunaomba na kampuni zingine zifanye kama alivyofanya Tosh Cargo.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa na afya bora na wote mliokuwa mmefika hapa. Pili, niwashukuru Tosh Cargo kwa kufanya kitu ambacho sikuwahi kutegemea, maana ilikuwa wadhamini wanapatiwa mabondia tu au watu wengine. Lakini leo hiyo wamejikita kwenye kampuni yetu ya ngumi ambayo inatusimamia sisi kwa kuwapa udhamini wa ndani ya miaka 2. Ni kitu kikubwa sana ambacho hatukuwahi kutegemea. Pia nipende kuwashukuru media zote zilizokuwepo hapa kwa kufanya changamoto hizi, watu ambao wengine hawajawahi kuona vipindi hivi ambao wanapata kupitia nyie. Sina mengi zaidi, niwashukuru sana Tosh Cargo kwa mwendelezo huu. Mungu awajalie, awazidishie, waendelee hivi hivi. Huu ni mwanzo, wasikate tamaa.
Indonesia na kuja Afrika Mashariki. Leo tuna jambo letu pamoja na TPBRC na sisi kwa kushirikiana kwa pamoja. Kwa maelezo zaidi na ufafanuzi wa kina, ningependa kumkaribisha afisa marketing wetu hapa, mkuu wa kitengo cha marketing Ataenda kutuambia ni nini hasa kilichofanya tuwaite na mjumuike pamoja nasi. Asanteni na karibuni sana.
Lengo kuu la kuita press conference hii ni kuwajulisha wapenzi wa ngumi, wadau pamoja na Watanzania kwa ujumla kwamba Tosh Cargo na TPBRC, Tanzania Professional Boxing Regulatory Commission, tumeingia katika mahusiano ya kibiashara kwa muda wa miaka miwili, ambayo mahusiano haya tumeyapa jina ya Kubwa Kuliko kwa sababu yanaenda kuleta mapinduzi na kuweka historia katika mchezo wa ngumi Tanzania. Uhusiano huu tumekuja na kitu tunaita Kubwa Kuliko, tukimaanisha kwa mara ya kwanza Tosh Cargo kupitia TPBRC tunawaletea wapenzi wa ngumi na wadau kitu kinaitwa Tanzania Professional Boxing Awards. Lengo kuu la award hizi ni kuhamasisha, kutambua mafanikio na kuongeza ushindani kwa mabondia, makocha na wadau mbalimbali katika mchezo wa ngumi. Kwa kipekee kabisa, najua pamoja na majukumu mengi alikuwa nayo Mheshimiwa Rais, mama yetu Mheshimiwa Dr. Rais Samia Suluhu Hassan, kwanza nimpongeze kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya ya kuijenga nchi yetu tuwe na upendo na amani. Halikadhalika, ningependa pia kutumia fursa hii kumwalika awe mgeni rasmi katika shughuli yetu ambayo tunatarajia kuifanya June 2024 mwakani, ili aweze kuwa mgeni rasmi, pia aweze kushuhudia vijana wake wa Kitanzania wakipokea tunzo pamoja na wadau mbalimbali wa mchezo wa ngumi. Vile vile ningependa kumhaidi kama atakuja basi tutamwekea boxing ring pale, tuweke bout angalau mbili, ili naye kwa mara ya kwanza aangalie vijana wake wa Tanzania, watoto wake wenye vipaji vya mchezo wa ngumi wakipigana kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu kuu tuliwaita hapa. Kwa hiyo nahisi hizi awards zitaleta hamasa, zitaongeza burudani katika mchezo wa ngumi, kwa sababu na uhakika wadau, wapenzi, mashabiki wangependa kuona mabondia wao pendwa, makocha wao pendwa na wadau mbalimbali kwenye mziki wakitunukiwa tunzo hizi. Kwa hiyo hii ni kwa mara ya kwanza tunaenda kuzindua Tanzania Professional Boxing Awards. Niko hapa na katibu, huwa tunasema kwamba huu uhusiano wetu ni ndoa, lakini kwa bahati mbaya ndoa hii tumeingia tayari tumeshaanza kugombana, kwa sababu katibu hapa anasema Tosh wamewaoa TPBRC na sisi tunasema TPBRC tumewaoa Tosh, lakini kwa sababu ndoa ni changa, nafikiri tutaweza kuyamaliza wenyewe kabla haijafika mbali. Kwa hiyo bila kupoteza muda, naomba nikukaribishe ili kutupe mchanganuo mzima wa tunzo hizi.
Kwa hii ndoa ya TPBRC na Tosh, naona kwamba sasa tunaenda kufikia kwenye malengo tulikuwa tunahitaji, kwa sababu Ibrahim Class mpaka sasa hivi ukimwambia atunze yote atakwambia sina na mkanda ninaopigana, lakini hapa hatopigana. Hapa anatoa zawadi ya kuonesha mchango wake kwa nchi yake ya Tanzania. Dullah Mbabe kadhalika, kuna kina Francis Cheka au mabondia kina Rashid Matumba, hivi vitu hawana. Lakini sasa tunaenda kupeleka ndoto ambayo watu walikuwa wanaona kama mchezo si ajira muhimu. Sasa hivi tunahitaji watu ni ma PhD waje kupigana ngumi, kwa sababu lengo ni kubwa kwamba kuonesha ni ajira halisi na inaandakiwa mtu afanye kama anavyofanya mabondia wengine nchi za wenzetu. Kwa sasa hivi Tanzania tumepiga hatua kwa kutokana Azam inawafikishia watu mubashara kabisa katika nchi za Afrika, lakini sisi tumewapiga bao. Ukiangalia nchi za Afrika sizitaji kwa sababu Azam itafika tunakaa kama dongo kubwa, lakini kiukweli kwa nchi za Afrika sisi tumeziacha mbali kwa sababu mabondia wao wengi tukija hapa tunawachapa, na sisi tunatangaza nchi vizuri. Asilimia ya mwaka huu ukiangalia kuna mabondia zaidi ya 6 ambao wamekuja na mikanda kutoka nje na wengine wameichukua hapa hapa. Watu wametaka kuzimia pale Mlimani City, watu wamezimia mabondia wa nje. Zamani tulikuwa tunaonekana sisi ni vichwa vya wendawazimu. Sasa kuweka na hii, mimi nina hakika kocha ataona thamani ya kuongeza juhudi kwa bondia wake, na mabondia walikuwa hawana ile ndoto ya kusema watafikia kwenye millennium, watafikia kutokana na Tosh Cargo na hii ndoa iliyofungwa na TPBRC. Kwa hiyo mimi kama ni mwenyekiti naibariki na pongeza sana ndugu zetu wa Tosh Cargo, na msife moyo.
Ambazo hazijawahi kuwepo tangu ngumi zetu za kulipwa zianze hapa Tanzania. Lakini sisi kamisheni ya ngumi za kulipwa kwa kipindi cha sasa hivi tumeandaa tunzo tukishirikiana na ndugu zetu Tosh Cargo, kwa sababu Tosh Cargo ni wadhamini wetu wakuu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, na mengi yamezungumzwa na Walionitangulia, lakini mimi nitaenda tu katika pointi za muhimu ambazo sisi kama commission, na hizi tuzo zitakuwa ni kila msimu, yani zitaanza kila mwaka, zitakuwa tuzo endelevu. Lakini kwa kipindi za tuzo hizi ambazo ndo tumeanza nazo, manake sisi commission tunashirikiana na TOSH Cargo, na tumeingia mkataba na TOSH Cargo wa miaka 2 wa kufanya tuzo, lakini ya udhamini wa commission. Kwa hiyo hizi tuzo ndugu wa Tanzania na kwa ujumla, hizi tuzo zitakuwa zinaitwa Tanzania Professional Boxing Awards, kwamba zitakuwa zinafanyika kila mwaka. Lengo la kuandaa hizi tuzo ni kuwahamasisha mabondia wetu, lakini vile vile zinapokuwa na tunzo, manake hata mabondia au watu ambao wataenda kuguswa na hizi tunzo wataweza kuwa na mchango mkubwa kuendeleza kutia nguvu zao katika ngumi za kulipwa. Na tuzo hizo zitakuwa zina sehemu mbalimbali, categories mbalimbali ambazo kwa haraka haraka tutazitaja, lakini mchakato wa jinsi ya namna, kwa sababu tuzo hizo zitakuwa na mchakato wa upigaji kura. Nafikiri watu watapiga kura kwenye mitandao ya kijamii. Kwa leo hatuwezi kutaja, lakini nafikiri mitandao ya kijamii inajulikana, watu watapiga kura kupitia kwenye SMS na kadhalika. Na mchakato huo utaanza mwezi wa 3, lakini leo hii tupo tu kwa ajili ya ku introduce ili Watanzania wafahamu kwamba kuna jambo linakuja linaitwa Kubwa Kuliko, si ndio hivyo? Jambo linakuja mwezi wa 6, lakini mchakato wake utaanza mwezi wa 3, mchakato wa upigaji kura na kadhalika. Lakini hapa katikati nafikiri Watanzania watakuwa wanapewa taarifa namna ya ushiriki na kadhalika. Lakini mimi nitoe rai tu kwa makampuni mbalimbali. Sisi Tanzania Professional, I mean Tanzania Professional Regulatory Commission ambayo TPBRC, ambao tumeingia partnership na TOSH Cargo, tuunge mkono makampuni mbalimbali ili tuweze kufanikisha jambo letu la tuzo. Na katika hizo tuzo kutakuwa kuna sehemu mbalimbali. Naomba nitaje tu kwa haraka haraka. Kutakuwa kuna Male Boxer of the Year, yani bondia bora wa kiume wa mwaka. Vile vile kutakuwa kuna Female Boxer of the Year, bondia wa kike wa mwaka. Lakini kutakuwa kuna Fight of the Year, pambano bora la mwaka. Lakini vile vile kutakuwa kuna Promoter of the Year, muandaaji wa mwaka ambaye ni promoter. Lakini vile vile kutakuwa kuna Ring Official of the Year, yani Ring Official of the Year maana hapa kutakuwa kuna mwamuzi wa mwaka, mwamuzi bora aliyoliamua pambano zuri. Lakini vile vile kutakuwa kuna Matchmaker of the Year, huyu tunasema matchmaker au agent, wakala anahakikisha kwamba pambano linakuwa zuri, mabondia anawapanga katika hiyo fight inakuwa nzuri. Lakini vile vile kutakuwa kuna Coach of the Year, kocha wa bora wa mwaka. Lakini vile vile kutakuwa kuna Boxing Journalist of the Year, kwamba kutakuwa kuna mwandishi wa habari wa mambo ya ngumi wa mwaka, lakini tunazungumzia ni professional. Lakini vile vile kutakuwa kuna split of the Sports Awards, maana kutakuwa na bondia bora mwenye nidhamu wa mwaka katika michezo mbalimbali. Lakini vile vile kutakuwa na Media Support Boxing Awards, kutakuwa kuna na chombo bora cha mwaka kina support mchezo wetu wa ngumi na kadhalika. Lakini vile vile tutakuwa tuna Upcoming Boxer of the Year, tunakuwa tuna bondia chipukizi wa mwaka, bondia bora chipukizi wa mwaka. Lakini vile vile tutakuwa tuna Ring Announcer of the Year, MC ambaye au mshereheshaji mzuri wa mwaka wa pambano. Lakini vile vile tutakuwa tuna Manager of the Year, manager huyu wa mwaka wa bondia au wa mabondia. Lakini vile vile tutakuwa tuna tuzo za heshima zitakuwepo. Lakini vile vile tutakuwa na tuzo ya makempu bora yenye kuhamasisha mchezo wetu wa ngumi. Lakini vile vile tutakuwa tuna tuzo ya personal, mtu, yani mtu binafsi ambaye anajitoa katika mchezo wa ngumi kushabikia au shabiki bora wa mchezo wa ngumi. Maana sasa hapa nimezitaja tu hizi tuzo kwa lakini vile vile bila kusahau tutakuwa na tuzo nyingine ya knockout bora itakuwepo, knockout bora itakuwepo ya mwaka.
Lakini vile vile tutakuwa na tuzo za heshima ya kuonyesha kwamba Tanzania kuna paka leo hii wakina Ibrahim Class wameibuka, wakina, kwa hiyo hawa watu tutawapa tuzo za heshima kama na wao, ina maana na wao hata baadaye wakija muda wao ukishapita, ina maana kuna watu nao wanawalenga, mimi nataka niwe kama Stumai au kama Ibrahim Class au kama nani.
Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.